Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mara baada ya kumalizika kwa sakata la kocha Juma Mgunda wa Simba Sports Club kuhusiana na kukosa leseni, lakini baadaye ameweka sawa na TFF imeweka sawa kwamba anayo leseni ya CAF Diploma A na hivyo anastahili kukaa kwenye bench katika mechi ya kesho ya Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet itakayochezwa Malawi. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari naye ameibua swala jipya kuhusiana na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi Mtunisia huyu kuhusiana na swala la leseni kama ambavyo lilimkuta Juma Mgunda. Jemedari Saidi ameandika, kocha Nasreddine Nabi kama Mgunda tu. Taarifa za uhakika zinasema kocha Nasreddine Nabi Mohamed naye anasubiri ruhusa approval ya CAF kumwezesha kukaa kwenye benchi hapo kesho kwenye mchezo wa Champions League. Nabi ambaye msimu uliopita alikaa kwenye benchi mechi mbili dhidi ya River United ana vyeti vya UEFA A na UEFA Pro alizosomea Belgium, lakini taarifa zake zilichelewa kupelekwa CAF. Taarifa zinasema aliyekuwa mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Sports Thabiti Kandoro, wakati anaondolewa kwenye nafasi yake kumpisha Saadi Kawemba, alikuwa anafanya usajili wa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Akiwa ameshamaliza wachezaji 7 kuwaingiza kwenye mfumo wa usajili, akakumbana na andiko la kuachishwa kazi, akamalizia wachezaji, ila benchi la ufundi alikuwa bado hajaanza kabisa. Kwa hiyo waliochukua badala yake ni kama walipitiwa wakiamini kila kitu kiko sawa, wakaja kukumbushwa na ujumbe kutoka CAF juu ya taarifa za kocha wao. Habari zaidi zinasema taarifa zake kwa maana ya vyeti zimewasilishwa CAF na wanasubiri shirikisho hilo la soka Afrika kuidhinisha tu ili akae kwenye benchi kesho. Hali hii ni kama ambayo inamtokea kocha mkuu wa Simba Sports Juma Mgunda, ambaye na yeye anasubiria idhini ya CAF ili kesho akae kwenye benchi pale jijini Lilongwe kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Mgunda yeye amechelewa kuidhinishwa kwa kuwa vyeti vyake vimechelewa kuwasilishwa kwa kuwa ni kocha mpya. Ben Kazumari, the voice of the voiceless. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwendo, producer wangu ni Edwin TZA.